Hapa ni Ziwa Kisima, kaunti ya Samburu, kisima kinachosemekana kuwa na maana kubwa kwa jamii ya Wasamburu. Jumatatu hii, wanawake wa jamii hii wamekongamana kwa maombi, kwani wanaamini kuwa hapa ni pahala patakatifu ambapo Maulana atasikia kilio chao. Na kwa sasa ombi lao ni kuwa Mungu atawasitiri dhidi ya ukame unaoshuhudiwa eneo hili.
Lake Kisima ni pahali wa takatifu kwa Wasamburu. Historia ya Kisima ilianza zamani, wakati tunaambiwa na babu zetu Wasamburu wakati walikuwa wanataka ng'ombe, kuna kamba ilikuwako katika hii Lake Kisima, watu wanapanda mpaka huko juu, wanaenda wanaomba Mungu ng'ombe, alafu wanateremka na hiyo ng'ombe.
Kwa nyimbo wanaozunguka mlima ulio katikati mwa ziwa hilo, wakitoa sala zao kwa Mwenyezi Mungu kuyajibu maombi yao.
Sisi naomba Mungu kwa ajili hii Samburu, hii ni desturi yetu. Sasa wakina mama naomba Mungu kwa sababu wanataka mvua aonyeshe.
Wakina mama mara kwa mara wanakuanga wanakuja kuimbia hii lake, wanafaa traditionally, wanakuja kuimbia, na bila shaka wakati wanaimba mvua itanyesha. Wanaamini wakati wanaimbia mvua itanyesha, au wakati kuna mambo ambayo wanaona sio mzuri, au wote wanakuja wanasanyika ya clan zote ya Wasamburu wanakuja kuimbia hii lake, na wakiwa wamefaa na wanakuja na maziwa, wanamwaga maziwa kwa lake, ndio sasa kurudishia Mwenyezi Mungu shukurani.
Na bila shaka saa chache baada ya wao kufanya maombi hapa, mbingu zilifunguka na mvua kunyesha. Wanawake hao wanasema kuwa watazidi kuombea mahali hapa, kwani wanahofia kuwa huenda wakaathirika pakubwa na baa la njaa kulingana na hali ilivyo kwa sasa. Doreen Katwai, QTV.